Njoo. Njoo huku wewe.
Wewe.
Njoo. Maana naona nakupa ujumbe kwa ndani, naona hauni akuingii. Unamwona yule? Sasa mimi ndo naondoka na waachia. Akija huyo bosi wako, najua kwanza yuko ndani.
Muache mzoga wako.
Na nawapa masaa hayo.
Nakwambiaje muache.
Unaelewa vizuri?
Sishughuliki, sikohoi wala sifanyi chochote.
Sasa nawapa masaa mawili nirudi hajapona yule, ndo mtanieleza.
Basi utajua mwenyewe nani hapo hospitali.
Najua message sent huko dada.
Mpeleke hospitali. Nani?
Nani nini babu, fungua mlango. Huyo mtu mnene kiasi gani mpaka anyanyuke na mishindo? Ah, sasa hivi.
Salama.
Wenye nyumba.
Wenye nyumba wametoka.
Unanidai?
Tumekufuma. Ah, sikudai.
We
Sasa
Mbona kama unaleta ugomvi nyumbani kwa watu?
muache. Chukua mzoga wako wewe nyanyuka.
ugomvi nyumbani kwa watu. Yeye cha we achana na wewe mtoto hapo.
Nyanyuka, nenda mfuate mama yako. Utapona tu leo, nyanyuka, mfuate mama yako.
Masalama, ugomvi nyumbani kwa watu, shida ni nini?
Unakaa hapo utajua mwenyewe, atatumwa na jua, atajua yeye.
Yaani yule nakwambia nimewapa masaa hayo, utampigia simu bosi wako.
Muache. Sawa.
Sijui utamfanyaje.
Acha masaa mawili, masaa
Salama, mbona nawe unang'ang'ania kubaki nyumbani kwa watu?
Aondoke na yeye animuone pale.
matatu, utajua wewe.
Imeisha mimi ndo naenda.
Muache.
Mama Salama, mchukue mwanao.
Amwache mzoga, aache mzoga wake hapo.
Wewe kaka, haya hayakuhusu.
Utajua wewe mwenyewe.
Ah.
Kama unataka kuona naye mchukue wewe.
Na usitutingishe kila
Damu nzito kuliko maji.
Wewe analainishwa vizuri tu anakuwa kama maji.
siku wewe umekuwa nani? Wewe unayoyafanya unaona mazuri. Mtoto wako mwenyewe unamla nyama. Mfuate mama yako wewe mtoto.
Nakwambieje? Ainuke aone pale.
Nyanyuka, nyanyuka mfuate mama yako. Utaumwa na nani njaa hapo, jua litakupiga utajua wewe.
Muache akae aumwe njaa. Sasa asipone wewe ninaporudi.
Ah, kuna mganga hapa. Pumbavu wewe, kwenda.
Mama Salama.
Kwa hiyo wenye nyumba hawapo.
Bidada, si nimekwambia mwenye nyumba hayupo.
Ndio nauliza sasa hivi wewe ndo security mfungua milango au kitu gani?
Unataka Kiswahili gani? Usitake kuyajua kama mimi ni security au mimi ni mlinzi, mimi sijui ni polisi, wewe usitake kujua.
Hebu mwanangu kaa pale kwanza usikuchoshe ili mambo mengine kazi iendelee.
Ehe, ndo mkalisha huyo mwanao kabisa tuongee. Swala la kuniambia eti kwamba wewe mimi security, wewe mimi niko kwa udugu wangu.
Wewe tulia Filimaso.
Mimi niko kwa udugu.
Udugu utakuwa naye wewe babu.
Sawa, mimi niko kwa udugu.
Sema nipo kwenye chama changu.
Ndio maana nakwambia niwe kwenye chama changu nisiwe kwenye chama changu.
Una udugu wewe. Wewe una udugu.
Sema shida yako iliyokuleta.
Wewe nikueleza shida zangu wewe hata huwezi kuzitimiza zote. Unanielewa vizuri wewe dada eh?
Basi kama siwezi kuzitimiza, mchukue mtoto wako uondoke.
Hai wewe huyu mwanangu wewe inakuhusu nini? Nimekukabidhi. Yaani huyu kwanza ndo nimewaletea kama si mmezoea kuzikaanga mbuyu.
Sasa wewe unasema mimi siwezi kukusaidia.
Hizi sasa safari hii mnazila.
Umemletea nani?
Nimemletea huyo kibirigizi mwenzio.
Wewe ulioyafanya madogo, ulioyafanya kwa Hadija madogo yananiuma.
Wewe yanakuhusu nini? Yanakuuma kama nani?
Yananiuma.
Yasikuume kwa Hasani yakakuuma kwa kuhusiana
Wewe haya ulioyafanya kwa huyu mtoto ni madogo.
Jamani,
kumaanisha nini?
Ni madogo.
kuna nini hapa? Mbona kelele? Tulia mama.
Si huyu, muulize huyo
Muulize huyo security.
Tulia, tulia.
mjinga anayekuja.
Muulize mfungua milango wenu.
Kuna nini hapa mnakuja kutupigia kelele saa hizi asubuhi yote?
Yeye anakuja kwa shari, anakuja kwa shari gani?
Masalama, una shida gani?
Eti anamtafuta mama Hadija,
Nimewaletea mzoga.
Msoga gani?
Salama.
anamtafuta mama yako. Sasa kwa taarifa yako mama Hadija
Wako wewe si unatuhusu nini?
Ndio jiulize.
hayupo, naenda kumtengenezea
Mama, hebu kaa kwa password kwanza
Tulia
mwanae.
niongee na huyu kibirigizi mwenzio.
kwanza mama, tulia.
Kaa kwa password eh?
Tulia mama, niongee nao.
We tusichoshane.
Maana mimi ndo labda ndo muhusika wananiona wao. Mama sawa hajamkuta. Sasa kwa nini mnapiga kelele kwa mama mwenyewe mwenye nyumba hayupo?
Ndio muulize mfungua geti wenu.
Ndio umuulize na huyu.
Ungetakiwa wewe mama Salama, ungetakiwa wewe mstaarabu.
Anaona mwanae tu,
Ustaarabu
Ungetakiwa jamani.
wewe hakuoni
unamaanisha nini?
Tulia mama.
Ustaarabu unahusiana na nini?
aliyokufanyia, hakuoni aliyokufanyia, anaona ya mwanae tu.
Tulia. Tulia kwanza, tulia.
Wewe usituchoshe.
Ulivyokuja hapo umemwona mama nani?
Tumeshachoka sasa hivi.
Mama Hadija?
Ndio nimemuulizia muhusika, atakiwa anijibu kistaarabu, labda muhusika hayupo.
Na unamtakia nini huyo mhusika?
Nina shida naye.
Mbona sisi hatujaja?
Shida ongea shida yako. Niongee shida kama nani na wewe mtoto mdogo tu, hebu kaa kwa kutulia wewe.
Hatujaja. Sawa, mtoto mdogo kaa hapa mwanangu.
Wewe uniambie mimi unikueleze shida yangu, unaweza kunieleza shida zako wewe?
Wewe sikiliza nikwambie mama Salama.
Wewe ushapewa donda ndugu likae liseti vizuri dudu lako babu.
Basi na wewe kamseti vizuri wa ugonjwa wa mwanao.
Wewe mbona umepanuka dada?
Na wewe kamseti vizuri wa kuparalyze kwa mwanao.
Umeshirikiana naye?
Huyu si umempa tatizo na yeye mwanao nenda kaliseti.
Wewe unaipanukwa kama nani?
Sisi tutaliseti, sisi tutaseti la mtoto wetu, wewe nenda kaseti la kwako.
Yaani unapanukwa kama nani labda kwa mfano? Yaani mimi nakwambia najiamini mpaka naumwa.
Wewe nyenyuka, nyenyuka, ondoka bwana, hebu sisi Hadija, hebu ingia ndani.
Nimemtengeneza na nimewafuata mpaka kwenu. Mbona nyinyi msinifuate?
Ngoja niondoke, naona mnanipigia kelele.
Ingia ndani, ingia ndani, niachie mimi.
Unapigiwa kelele nini? Nenda kakatulie huko na eti Hadija akashaumalizana na mimi, unamalizana nini kwa mfano?
Niachie ba. Malizane na huyu. Tumalizane ndiyo. Si umekuja kumtafuta mama Hadija.
Yaani unamalizana kuhusiana na nini labda?
Basi mama Hadija hayupo.
Nimekukuta wewe chawa wake pia unatosha.
Kusanya hizi kwato zako uondoke.
Hujaniondoa kidesign hiyo kwa sababu hukunileta.
Kama hutaki basi endelea kukaa.
Na msubiri huyo kibirigizi wako arudi, huyo bosi wako.
Basi kaa hapo msubiri, kaa hapo msubiri.
Chawa we, mtu mzima chawa.
Mama Salama, wewe ni mtu mzima lakini hujielewi.
Mtu mzima anachambia pipa.
Wewe hujielewi.
Hivi wewe mama, muda wote unapiga nao kelele kwa sababu gani?
Hujielewi eh?
Na tena Tena huyu dada ndio nilikuwa namtaka sana huyu. Huyu dada huyu.
Wewe mtoto wewe.
Yaani nitakumwagia maji wewe dada, toka hapo.
Wewe. Hebu rudisha wa mzoga wako ndani,
Acha.
La.
umwagie maji.
Usiende, achana naye.
Hey.
Wewe usifikie huko.
We.
Hivi mama Salama, ngoja tuongee kiutu uzima.
Ehe.
Wewe mtu mzima na mimi mtu mzima.
Kwa sababu sisi tunachambia lami au?
Utajua wewe kama unachambia lami, unachambia stili waya, mimi sitaki kujua. Nisikilize, kinachokuleta kwa watu na asubuhi asubuhi na ushari ni nini? Eh? Kwa nini usingegonga tu na kuuliza?
Sikugonga.
Eh?
Niliingia nikasukuma tu mlango.
Mama Salama, acha ushari. Wewe ni mtu mzima na unayoyafanya yote tunayajua.
Sikugonga. Sikugonga mlango.
Huyu mwenyewe mwanao huyu, wewe ndio unayemmaliza mtoto wako. Wewe mwenyewe.
Ah. Ndio unavyoona.
Baada umetoka kwa mwanao, umekuja kwa mtoto kwa Hadija.
Eh. Uchawa unauweza hata Baba Levo akasema. Jinsi unavyoweza uchawa.
Hivi wewe unakuaje lakini?
Yaani kisa tu umeomba msamaha, umepewa hifadhi, basi una trendi.
Au wewe na unataka nataka nikwambie hivi. Wewe mwenyewe wewe usijue ukadhani kwamba sisi tunakushindwa hata kidogo.
Hebu jaribu.
Hatukushindi hata sehemu.
Yaani waambie wewe na hilo grupu lako lote la wachawi wenzio, alafu waambie wajaribu mziki huu.
Yaani dakika sekunde. Huyo mchawi unaenda hapo sijui Mbagala sijui wapi Gongo la Mboto, huyo sio mganga. Huyo sio mganga, anakumalizia mtoto wako.
Nakwambieje? Jaribu wewe na hao vibirigisi wenzio wote jaribuni.
Angalia huyo mtoto, hebu muangalie. Haya, unataka nini kwa mwanao uliyemzaa?
Mimi.
Unataka nini kwa mwanao? Umetoka kwa mwanao umeshindwa, umekuja kwa Hadija. Hey.
Cheke nenepe mie.
Ndio ucheke unenepe.
Ili mradi nimekukuta chawa, najua ujumbe utakuwa umefika.
Ujumbe gani utakaonipa mimi?
Huo nilokupa.
Hakuna ujumbe ulionipa.
Sasa unafikiri bosi wako akija utamuelezea?
Labda uanze upya kunipa ujumbe.
We, sina muda huo.
Nipe ujumbe mama, kusanya takataka yako nenda.
Sina muda. Alafu siwezi kuondoka kama unavyotaka wewe.
Basi ndio ukae. Wewe unataka shari, si unakuja kishari.
Alipokaa pale kuna kivuli katulia tu.
Mtu mzima na kwa mtu mzima baada tukae watu wazima tuyaongee, unaanza kupaisha.
Niongee nini na wewe? Hivi naweza kuongea nini na wewe?
Basi ondoka, mama Hadija hayupo.
Ya kwako tupu yamekushinda, naweza kuongea nini na wewe?
Basi ndio maana nakwambiaje, ondoka.
Ungekuwa unayaweza ungekaa kwako.
Basi ondoka, nenda kammalizie, kamle nyama mwanao, kamle nyama.
Ila umeshindwa, umekuja kuachawa. Naona sasa hivi kazi yako kudeki na kupika.
Lakini nakwambia habadani huwezi kumla Hadija nyama.
Hebu kwanza njoo. Njoo huku wewe.
Wewe.
Njoo, njoo. Maana naona nakupa ujumbe kwa ndani, naona hauni akuingii. Unamwona yule? Sasa mimi ndo naondoka na waachia. Akija huyo bosi wako, najua kwanza yuko ndani.
Muache mzoga wako.
Na hapa masaa hayo.
Nakwambiaje muache.
Unaelewa vizuri?
Sishughuliki, sikohoi wala sifanyi chochote.
Sasa na hapa masaa mawili nirudi hajapona yule, ndo mtanieleza.
Basi utajua mwenyewe nani hapa hospitali.
Najua message sent huko dada.
Mpeleke hospitali, hapa ni
Nimpeleke hospitali wewe.
Ah, Masalama
hospitali.
Unanidai.
tumekufuma. Ah, sikudai.
We
Sasa
Mbona kama unaleta ugomvi nyumbani kwa watu?
muache. Chukua mzoga wako wewe,
ugomvi nyumbani kwa watu.
Eh.
nyenyuka.
Yeye cha we achana na wewe mtoto hapo.
Nyenyuka, nenda mfuate mama yako. Utapona tu leo, nyenyuka, mfuate mama yako.
Masalama, ugomvi nyumbani kwa watu, shida ni nini?
Unakaa hapo utajua mwenyewe, atachumwa na jua, atajua yeye.
Yaani yule nakwambia nimewapa masaa hayo, utampigia simu bosi wako.
Muache.
Eh.
Sawa.
Sijui utamfanyaje.
Acha masaa mawili, masaa
Salama, mbona nawe unang'ang'ania kubaki nyumbani kwa watu?
Aondoke naye animuone pale.
matatu, utajua wewe.
Imeisha mimi ndo naenda.
Muache.
Mama Salama, mchukue mwanao.
Amwache mzoga, aache mzoga wake hapo.
Wewe kaka, haya hayakuhusu.
Utajua wewe mwenyewe.
Ah.
Kama unataka kuona naye mchukue wewe.
Wewe ututingishe kila
Damu nzito kuliko maji.
Wewe analainishwa vizuri tu anakuwa kama maji.
siku, wewe umekuwa nani? Wewe unayofanya unaona mazuri. Mtoto wako mwenyewe unamla nyama. Mfuate mama yako wewe mtoto.
Nakwambieje? Ainuke aone pale.
Nyanyuka, nyanyuka mfuate mama yako. Utaumwa na nini njaa hapo, jua litakupiga utajua wewe.
Muache akae au njaa. Sasa asipone wewe ninaporudi.
Ah, kuna mganga hapa. Pumbavu wewe, kwenda.
Mama Salama, vipi? Fanya huduma basi kwa ajili ya huyu mtoto.
Huduma ya nini? Mimi ni mganga wa kienyeji.
Fanya huduma basi umsaidie mtoto wa watu huyu.
Huduma ya nini? Mimi ni daktari. Amchukue mzoga wake apeleke hospitali. Hapa sio hospitali. Mama Hadija hayupo.
Eh? Salama.
Ndo amemwacha mwanae haongei, ameparalyze, alafu anatuletea.
Mhm. Mhm.
Sisi tumpeleke wapi? Sisi tumpeleke wapi?
Fanya utaratibu basi.
Mimi natibu au mama nani? Mama Hadija ni mganga wa kienyeji.
Wewe Hadija? Hadija uko ndani?
Hadija hayupo, na wewe unamwitia nini wewe Hadija?
Hadija?
Wa nini? Hadija mwenyewe anaumwa. Mwacheni mtoto wa watu.
Naumwa nini au ndo anapika madawa? Mnamtesa mtoto najua hapa, mtoeni.
Tunamtesa, anamtesa mama yake mzazi. Hakuna anayemtesa. Sisi mimi namtesa mtoto, mimi namtesa mtoto huyo namjua.
Mtoeni basi.
Mimi nimemzaa.
Hebu fanya ubinadamu basi.
Muache wewe. Sikiliza, kama unaona huruma sana chukua huo mzoga peleka huko.
Mtoto wa mwenzio usimwite mzoga.
Utajua wewe. Nimeshasema hivi, akae hapo jua limwakie, limfanyaje, njaa muume, atajua yeye. Kwa sababu hapa sio hospitali wala sio kwa mganga wa kienyeji.
Hadija?
Hadija wa nini?
Hebu ututie basi.
Hadija wewe unataka wa nini?
Ni binti anaweza akamsaidia huyu.
Akamsaidia yeye mwenyewe anahitaji msaada. Pale alipo yuko hoi bin tabani.
Oi gani lakini mama, hebu kuweni na huruma basi.
Wewe kama unaona wewe unaona kama inafaa basi mchukue mama yake. Hivi wewe mtu mzima kweli na akili zako unamwacha mtoto wako katika hali hii? Najua hapo.
Na wewe mtu mzima na akili zako mnaloga mtoto wa mwenzenu.
Mimi sijamloga huyo wala sihusiani na swala hilo la kumloga huyo.
Ila chawa.
Mimi Hadija sawa. Lakini mimi sijamloga.
Lakini
Huyu binti huyu nikwambie, huyu binti kalogwa na mama yake mzazi. Sema tu anataka kusingizia watu kwamba eti watu wamemloga. Lakini huyu binti amelogwa na mama yake mzazi. Yule mama Salama anajua kila kitu cha huyu mtoto.
Ase. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu bwana, tumefika katika eneo hili na tulichokikuta ndicho ambacho na wewe umekishuhudia bwana. Tumekuta ugomvi na baadaye mama Salama ameweza kumtelekeza mtoto mwanaye huyu kwa kudai la kwamba amelogwa. Amelogwa, kwa hiyo amemwacha ili hawa waliomloga waweze kumponyesha. Lakini hawa waliomloga ambao inaonekana wamefanya kolabo ndio kama ambavyo unawaona wametulia. Mama Hasani,
So mama Hasani, leo nimekuazika sana asubuhi hii.
nyinyi ni watu wababi sana.
Sikupenda. Sasa huyo binti akae hapo, atakula sio atakula nini, atajua au ulambi maji, ulambi chochote kwangu hapa kwa mama Hadija.
Ase. Da.
Ulambi chochote, utakaa mama hapo mpaka saa 12.
Mimi
Na kama mamako atakuja hatakuja kukuchukua utalala hapo hapo. Mbona leo hivyo viungo vitanyooka, ulemavu wote utaisha.
ase, basi ndio maneno haya ambayo unayasikia kutoka kwa huyu mama bwana. Hamna namna.
Wenyewe tuna matatizo yetu hapa kibao. Nataka kutuongezea.
Basi hivyo ndivyo ambavyo unazidi kushuhudia ndugu mpenzi mtazamaji, masongo mbingu ambayo yanaendelea kutokea katika mtaa huu bwana. Hawa watu hawana hata chembe ya huruma kwa hiki ambacho kimetokea. Mama yake ameyeya, mtoto amebaki hapa haongei kama unavyomuona. Shida tupu. Okay. Ase, tumekosa kabisa nguvu ya kuendelea kufanya mahojiano hapa, tukiangalia hali hii ya mtoto. Ngoja tuachane naye, tuangalie utaratibu mwingine. Endelea kuwa pamoja nasi hapo. Ngoja tukapumzike kidogo, tuangalie namna ya kumsaidia huyu binti, then tutarudi kwa ajili ya kuja kulimaliza hili swala.